Baada ya Simba la Simba Dangote na bibie Zuhura Othman Zuchu kupata mtoto wa kike, imekuwa ni baraka sana na blessing sana kwao. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana baada ya watu hao wawili kupata mtoto, na mengi yamezungumzwa, mengi yamefanyika, na baadhi ya watu maarufu wamepata kwenda kumuona ama kumsalimia Zuchu na mtoto wake mpya ama new queen kutoka kwa Zuchu na Diamond kuja hapa duniani, na wao wanamuita mtoto wa taifa. Sasa stories zimekuwa nyingi sana, ikiwemo kuzungumzia watu ambao hawajafanikiwa kwenda kumuona mtoto wa Zuchu, na hapa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamezungumziwa kwa nini hawajaenda kumuona mtoto wa Zuchu. Sasa msanii huyo Bongo Flava Harmonize amekataa kutoa pongezi kwa Diamond Platnumz kufuatia taarifa za kupata mtoto baada ya kuulizwa kuhusu swala hilo kwenye mahojiano, na akajibu no comment. Na alizungumza hayo wakati akifanya interview na moja media, na Harmonize alishindwa kutoa maoni na kujibu no comment kwa kifupi na kuacha kabisa mjadala huo bila ufafanuzi zaidi. Na watu wakajiuliza kwa nini Harmonize amejibu vile ama kuna shida gani? Wengine wakazungumza na kusema kwamba lakini mtoto ni malaika, angeenda tu kumwona mtoto, na stories zikawa zingine kama hivyo. Lakini mbali na hilo pia msanii huyo amegoma kuzungumzia uhusiano wake na Kajala licha ya kuibuka kwa taarifa zinazomnukuu akidai kuwa Kajala ana kiburi na hampi heshima kwenye moja ya show yake. Na Harmonize amesema kuwa kwa sasa hataki kuzungumzia masuala yanayohusu mahusiano au maisha ya watu wengine, na akieleza kuwa kipaumbele chake ni muziki, show zake na uzinduzi wa albamu yake mpya ya 31 ambayo itaingia sokoni mwezi huu wa Agasti. Kwa hivyo hiyo ndio story ambayo inamhusu Harmonize ama Konde Gang. Mimi hapa ni Sababy, maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, like na kushare, unakuwa cha Kinyamwezi zaidi. Simba Dangote na bibie Zuhura Othman Zuchu kupata mtoto wa kike imekuwa ni baraka sana na blessing sana kwao. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana baada ya watu hao wawili kupata mtoto, na mengi yamezungumzwa, mengi yamefanyika, na baadhi ya watu maarufu wamepata kwenda kumuona ama kumsalimia Zuchu na mtoto wake mpya ama new queen kutoka kwa Zuchu na Diamond kuja hapa duniani, na wao wanamuita mtoto wa taifa. Sasa stories zimekuwa nyingi sana, ikiwemo kuzungumzia watu ambao hawajafanikiwa kwenda kumuona mtoto wa Zuchu, na hapa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wamezungumziwa kwa nini hawajaenda kumuona mtoto wa Zuchu. Sasa msanii huyo Bongo Flava Harmonize amekataa kutoa pongezi kwa Diamond Platnumz kufuatia taarifa za kupata mtoto baada ya kuulizwa kuhusu swala hilo kwenye mahojiano, na akajibu no comment. Na alizungumza hayo wakati akifanya interview na moja media, na Harmonize alishindwa kutoa maoni na kujibu no comment kwa kifupi na kuacha kabisa mjadala huo bila ufafanuzi zaidi. Na watu wakajiuliza kwa nini Harmonize amejibu vile ama kuna shida gani? Wengine wakazungumza na kusema kwamba lakini mtoto ni malaika, angeenda tu kumwona mtoto, na stories zikawa zingine kama hivyo. Lakini mbali na hilo pia msanii huyo amegoma kuzungumzia uhusiano wake na Kajala licha ya kuibuka kwa taarifa zinazomnukuu akidai kuwa Kajala ana kiburi na hampi heshima kwenye moja ya show yake. Na Harmonize amesema kuwa kwa sasa hataki kuzungumzia masuala yanayohusu mahusiano au maisha ya watu wengine, na akieleza kuwa kipaumbele chake ni muziki, show zake na uzinduzi wa albamu yake mpya ya 31 ambayo itaingia sokoni mwezi huu wa Agasti. Kwa hivyo hiyo ndio story ambayo inamhusu Harmonize ama Konde Gang. Mimi hapa ni Sababy, maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo, like na kushare, unakuwa cha Kinyamwezi zaidi.